Mshahara.
Kabisa. Ah, mimi naketi wewe.
Sawa.
Hey, huyu mzee ai, nakushukuru eh. Sasa kwa TV nitatoka, mtaniona kwa TV.
Utaambiwa na vijana.
We, ya, waona?
Bike inaonekana check check.
Ah, wengine wako nyuma hapa. Ah, wewe nao tutaenda pamoja.
Mwakio Kadenge.
Eh.
Kwenu ni wapi Mwakio?
Hapa Mwatate.
Okay. Oh. Una miaka mingapi Kadenge?
Miaka 70.
70. Okay.
Eh, baskeli mpya.
Ukikutana na Wakujaa, utamwambiaje Wakujaa mkikutana?
Eh. Wakuja. Nitamwambia nile baiskeli mpya. Hii baiskeli nimetumia miaka 70 na hakuna hata pikipiki.
Eh? Continue.
Kwa hivyo niletewe msaada wa pikipiki, nitembee na pikipiki. Eh, pikipiki uniletewe.
Wewe kama mzee.
Ah, uzee utoke ama vipi? Ona. We, na kweli nimeonekana mzee kabisa mazee. Wana nywele nyeupe.
Okay.
Kuma miaka bwana. Hivi sasa nikipata pikipiki mpya nitafurahi mazee. Hata uzee utaweza ondoka na kitu.
Na Wakujaa ukimuona unaweza mwambia hivyo? Ukimfuata ofisini?
Si mtu wangu iko hapa, si nimeshampigia kura. Wakujaa si gavana wangu.
No problem.
Eh. Sasa nikienda kwake namwambia bwana, nimetoka na hii basikeli, sasa nitafanya nini? Maana kutoka 70 ni hivi hivi hizo mpaka lini? Nangoja kufa tu peke yake.
Majina naitwa Brian Mwakera.
Gavana wa Taita Taveta anaitwa nani?
Naitwa Andrew Wakujaa Mwadime.
Ukikutana na Wakujaa unaweza mwambiaje?
Naweza mwambia hali ya kikazi huku sisi bodaboda tunapigwa na jua sana. Jua imekuwa kali na hali imekuwa ngumu. Kama anazaboresha hii sekta ya bodaboda itakuwa vyema zaidi.
Ah. Okay. Sasa hii ukikutana na Wakujaa unaweza mwambiaje?
Sasa hivi nikutana na Wakujaa, kitu cha kwanza nikiwa kama kwa sekta bodaboda nitalalamika sana kwa sababu number one hajatuita kufikia saizi.
Eh? Continue.
Alafu ya tatu ni kwamba tunaumia na jua, shades hatuna katika hii kaunti yetu hapa, especially Mwatate sub county. Shades ndio hatuna. Tunaona tunakaa kwa jua hapa. Jua ni kali na hali ya maisha unaona vile imekaa. Petroli imekuwa juu, kazi hakuna. So tunaumia kama sekta bodaboda kwa sasa hivi.
Oh, okay.
Yes. Yeah.
Sawa kabisa.
Naitwa Rose Plastic.
Rose Plastic ni jina yako ya ukweli?
Ya matani ndio inajulikana sana hapa mtaani.
Eh. Ukikutana na Wakujaa leo unaweza mwambia nini?
Tutamwona wapi? Na pale kwake kunafungwa na geti.
Eh? Continue.
Pale kwake nyumbani kwanza kunafungwa sahihi. Yule mfanyikazi anafunga nyumba na kifuli na governor iko ndani.
Umejaribu kwenda ofisini kwake?
Ofisini shaenda, anakuambia saa nyingine iko busy. Ah.
Ah, okay.
Sasa ana wateja wengi.
Kwa majina mimi naitwa Dennis Tumna.
Dennis Tumna.
Tumna. Yeah.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni hapa mtaani Mwatate.
Ehe.
Yeah.
Na okay, ukikutana na Wakujaa leo utamwambiaje?
Yeah. Wakujaa kumpata inakuwa si rahisi. Hapatikani. Sasa nitamuonea wapi?
Na hapa ni Mwatate na kwake ni hapa Mwatate.
Kwake ni hapa Mwatate, lakini unajua tulipoenda mara ya kwanza kwanza wakati alipochukua ugavana, enda mara mbili tatu, sikupata nafasi ya kumwona. Nikienda nafasi ya kumwona simpati. Basi hata nikafa moyo.
Oh, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Clement Msavuli. Mimi ni wa hapa hapa Mwatate.
Sawa, nieleze ukikutana na Wakujaa leo utampea ujumbe gani? Utamwelezaje?
Kusema ukweli, kutana naye labda tutaweza kumweleza kama changamoto za maisha vile watu wanavyopitia, hasa kama vijana. Anatakiwa kiukweli aangalie maslahi ya vijana na ya baa la njaa kwa ujumla, kwa sababu hali ya sasa hivi ya maisha imekuwa magumu.
Yeah.
Nina imani kama ni swala la mafuta kwa mfano haezi lizungumzia, maana haezi kuwepo kwenye hiyo, lakini anaweza tusaidia kutuangalia swala la baa la njaa, hali ya maji, manake maisha ya mwanadamu sasa hivi yamekuwa magumu.
Oh. Yeah.
Na kuweza kuangalia pia hasa mambo ya shuleni kwa ajili wako wanafunzi wanaenda hata njaa shuleni, hawajapata lishe.
Yes.
Kwa hiyo labda pengine anaweza kutusaidia kwa njia moja moja Hapo ya kuweza kusaidia hata chakula cha msaada ili kwa ajili wengineo wale ambao hawana wapate kupata lishe na hata wanao waweze kufikia mashuleni.
Oh. Ati unaitwa?
Naitwa Michael Mwamburi Mazozo kutoka Mwatate Sub County.
Gavana wa Taita Taveta anaitwa nani?
Anaitwa Andrew Mwadime. Yeah.
Ukimpata saa hii ukutane naye unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia shida zangu za nyumbani zile napitia changamoto nyingi sana nyumbani, napitia maisha pia magumu.
Kama gani shida za nyumbani?
Shida za nyumbani kama watoto kutosoma mzuri, kutokula mzuri pia, malaji poa, na shida za mtaani, kutafuta kazi, kazi hazionekani, maisha magumu.
Okay.
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Bernard.
Bernard, eh? Kwenu ni wapi Bernard?
Mwatate.
Mwatate. Usistuke, sitakuuliza maswali magumu.
Hata mimi sina wasiwasi. Mimi akili yangu kwa sharp boss. Madam boss, tuendelee.
Sasa Wakujaa alipigania kiti na chama gani?
Independent.
Independent, eh? Sawa. Si unaona si maswali magumu? Eh? Si maswali magumu, kidogo kidogo tu tunachangamshana.